Yesu asifiwe sana ndugu zangu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu na Mungu anatupenda, na ninataka nikutie moyo kwamba endelea kudumu katika imani hii, maana imani hii inahitaji kulindwa na imani hii inahitaji kutunzwa. Biblia inatueleza katika kitabu cha Yakobo, ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza, tukisoma ule mstari wa 5 mpaka wa 8, anasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei. Inawezekana ndugu yangu unayo mahitaji, ungetaka kuombewa na watu wengi sana, hilo jambo ni jema, lakini jambo la msingi, angalia sana jinsi ambavyo ungeweza kuomba wewe ikawa vizuri sana. Biblia inatuambia, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mtu mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia yake. Kwa hiyo neno la Mungu linatueleza wazi kwamba mtu yoyote ambaye ana imani ya kusitasita hawezi kupokea kitu kwa Bwana. Ukitamani kupata kitu kwa Bwana, omba kwa imani na muamini Mungu kwamba ana uwezo wa kufanyia kile ambacho unataka akutendee. Waebrania 11:6 anasema mtu anayemwendea Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kwamba anawapa thawabu wale wamtafutao. Ndugu yangu, wewe unamtafuta Mungu na una mahitaji yako. Kwa nini usiende moja kwa moja kwa Mungu kuomba? Lakini wakati mwingine unajitesa sana na kusitasita, na ukiwa unasitasita kwenye maisha yako huwezi kupokea kile kitu ambacho unataka. Leo nakutia moyo, unayo mahitaji ambayo unataka, mwamini Bwana na uende kwa maombi na kwa imani kutoka kwako, kwa sababu Biblia inatueleza katika kitabu cha Marko sura ya 9 kuanzia mstari wa 14, kuna mtu mmoja alimwambia Yesu, ukiweza, ukiweza mtoto wangu anaweza kupona. Maana yule mtoto alikuwa anapatwa na kifafa, alikuwa anapatwa na anadondoka chini, lakini alipoenda kwa Yesu akamwambia Yesu, kama utaweza. Yesu akamshangaa mtu yule akamwambia, kama ukiweza. Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Na leo nakushauri na wewe, hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Yesu ametuhesabia haki bure kwa imani, na kwa imani yetu tutapokea vitu kwa Bwana. Utapokea uponyaji, utapokea mtoto, utapokea kazi nzuri, utapokea maisha ya mafanikio, lakini kwa imani kwa Bwana Yesu. Mungu na akubariki na kutunze. Yesu akupenda. Amen. Ninaomba tumwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu ninamwombea mtu huyu. Katika jina la Yesu umpatie roho ile ile ya imani, ili asimame katika imani yake na kukutegemea wewe kuliko kutegemea vitu vingine, kuliko kutegemea wanadamu au mizimu au kitu kingine, bali ya kuamini wewe katika mambo yake yote, katika jina la Yesu Kristo. Nakemea roho ya kutokuamini, nakemea roho ya magonjwa, nakemea roho ya kansa, nakemea uharibifu juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, na uwe hai kuanzia leo. Amen. Barikiwe sana katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Pastor Dominick Massi. Amen.